Fuata kwanza Cassypool ni nani? Tuanze hapo. Cassypool vurugana na yeye, hii vurugu imeanza saa hii na sidhani kama nitapoa. Niko na moto sana.
What's up everybody, my name is Harriet Jenga na leo tuko na kikao na Buga KRG.
Halo, niko best, niko sana, miaka 650 nipo,
Uko aje? Siku mingi jo. Uko aje?
Na miaka ijayo ongezeka.
nimepoa tu. Ah, tuwezi ongeza budget.
Ah.
Mambo inakupeleka aje recently?
Iko best in the world, Mungu anasaidia.
So jana tumekuwa na kikao pia na Cassypool. That's why tumekuita, tumekutafuta tusikie the other side of you. I think uliona na hiyo, ulipatana na hiyo video kwenye mtandao. Cassypool amekucharaza, amesema umeishiwa, na mimi nikikuangalia hivi hujaishiwa.
Cassypool ni mwenda wazimu na mtu yote yule anasikiza Cassypool. Siwezi taka kutukana mafans, lakini ukifuata Cassypool hata wewe ujue uelewi maisha hii vizuri, kwa sababu Cassypool ni mtu tu, ni kichwa ni kubwa, meno mingi, nyama mingi, alafu utasikiza mtu kama huyo, utakuwa unapoteza muda wako, kwa sababu mi sioni kitu Cassypool anaweza sema ya maana hii dunia.
So hizo zote alisema 90% sio kweli.
Cassypool, najua Cassypool, tuanze kutuke nani? Nani alisaidia Cassypool akajulikana? Sasa ule mtu si ni mimi ama nani
Tuambie za ndani.
Walai.
alifanya Cassypool? Nani alileta Cassypool kwa hii game? Mimi nimeleta newcomers kwa game, nimewaintroduce, nikawafunza kazi, nikawaonyesha vile mambo inafanyika, waendelee wafanye kelele.
Unajua sasa.
Imaanishi mtu akinyamaza huyo mtu sasa mambo yake iendi vizuri. Watu wangapi Kenya wako hapa hivi na wanafanya mambo yao mzuri na hawaongei kwa media? Lazima mtu aongeongee kwa media ndio watu waone mambo iko sawa ama
Unasema wewe KRG wewe ndio uliingiza game Cassypool.
Yet on the other side pia Cassypool anasema yeye ndo alikuleta mjini.
Eh,
alileta nani? Mtu ametoka huko Bungoma analeta aje mimi mtu kama mimi Buga? Eh? Yesu alikuja na gari ya matanga. Si yeye mwenyewe fanya tu hivyo. Unajua uzuri internet does not
Mbokinya ama
Forget.
forget.
Yeah.
Fanya research hapo nyumbani. Cassypool alikuja tu juzi juzi town hapa na gari ya matanga. Kwa hiyo hakuna kitu anaweza kuwa anajua hii Nairobi yenye sisi hatujui. So apunguze pressure, apunguze pupa. Cassypool ametafuta watu ugomvi Kenya mzima. Ameona kiongelelea mtu mmoja tu ndio anaweza fanya mimi nirudi hii town. Ni Buga. Akijibu nimerudi. Najua unahangaika Cassypool. Na usitake tuhangaike na wewe kwa sababu mimi nilisema pahali ya watu wanahangaika, mimi msiwahi nitaja wapi hapo. Mimi mnanitaja mahali vitu za maana maana ziko kama deals kali kali, biashara, pahali kuna vibe za hatari hatari, hapo ndo mimi utanipata. Lakini mahali ya tabu tabu huwezi kunipata hiyo mahali. Hizo vitu Cassypool anaongea is a madman. I don't know hizo vitu anatoa wapi na masponsor wake ni kina nani.
but ukiangalia
Unajua labda anakuwa mkulipwa na watu kwa kuja kutanish jina yangu.
Amelipwa.
Mimi nimepita hizo levels za kusemekana huyu mtu sijui amefanya hii amefanya. Musically speaking, na ngoma mpya inaitwa Sina Time Sina Noma, iko na less than 2 months. Kuna video ingine pia tunaandaa saa hii itakuwa. Mimi kunyamaza imaanishi eti mimi sielewi mambo. Najua mambo mingi yenye hawa watu wajui, so waache kunichokora. Mimi nilikuwa nimepoa mambo yangu, niko na shughuli mingi nafanya hapa nyuma. Mahali hii mjengo iko nyuma yake, iko shughuli inaendelea, iko shughuli inaendelea, na shughuli ikiwa inaendelea, si lazima upayuke payuke ndio watu wajue inaenda namna hii namna ile.
Naendelea.
Ah, punguze pressure, wangoje miaka 650. Niliwaambia kuwachokesha ni miaka 650. Wewe kama uko na pressure, nunua glucose na bundles ulete sinema sasa.
but ukiangalia KRG saa hii Cassypool mali yako anapiga madeals, ameenda international Tanzania, recently amekuwa Uganda. Inamaanisha ukiangalia hii beef yenu si conflict of interest.
Anafanya deal gani? Anafanya deal gani? Amekuwa international beggar.
Waacha
Haujaelewa? Cassypool amekuwa international beggar kwa sababu hapa Kenya amechachukua maokoto hii mahali yote, watu wamemchoka.
Mbona unasema ni international beggar?
basi ni balozi
Balozi wa nini?
East Africa
Oh, Samia Suluhu.
Wa wapi? Nani kamwapisha?
sana sana Samia.
Mimi vitu kama hizo mimi nisijawekwa ndani ya Vitu kama ya serikali ikifanyika lazima mimi niitwe. Hakuna serikali East Africa inaweza kufanya vitu za maana za kufanya decision making bila kuita Buga. Hapo hajapata opinion ya watu wa ukweli. Wanapata opinion za wenda wazimu kwa sababu sasa Kasipul na wenzake wenye wakazi yao tu ni kuongea na kuzunguka zunguka, hawako jobless. Unajua mimi I'm not jobless, niko na kazi. Sasa mimi sina time, time ndio kitu sina ya kushinda nikiongea ongea online.
Sina.
Juu niko na vitu ile mimi nafanya.
Pia ukiangalia jana kwenye interview yetu na Kasipul aliweza ku underestimate wimbo wako mpya na Arrow Bwoy. Akasema Arrow Bwoy ni mshenzi sana kuwa ametoa wimbo na mwenye hana talanta na ni wewe.
Hamna tatizo, unajua hii dunia mwenye anapima talanta sijawahi ona. Sijawahi ona mtu ati ako anamemesha anapimaga talanta eti ukipita na ambaye pita kwa mashine ati sasa uko na talanta kiasi fulani, pita pande ukafanya kitu fulani. Hii ni dunia ya Mungu. Kila mtu aliumbwa akiwa mwanadamu kwanza, kabla hii vitu yote ndio uende shule uchague, mimi nataka nikuwe hii, mimi nataka nikuwe hii. Mimi nimechagua maisha yangu. Mimi nilizaliwa uchi na mama yangu na baba yangu. Nimejifunza vitu mingi hii dunia na nimefunzwa mingi. Ile nachagua kufuata. Wewe ukikuwa ng'ambo ya pili unakuwa fan. Kasipul ni fan wangu tu. Umenielewa? Sasa labda nikinyamaza inamkasirisha kwa sababu yeye anapenda labda mbwembwe za mimi nikiongea, inamkasirisha. Anaona sasa aniguse pahali ili nitoke mahali nilikuwa nimejificha nikuje nimji. Lakini naelewa sio yeye peke yake, mafans wangu ni wengi Kenya hii. Na mimi nikinyamaza inawakasirisha zaidi kwa sababu wanajiuliza Buga, wao uliisha maarifa ya kuongea siku hizi uleti mambwembwe nini? Lakini sikuwa nataka nizeeke nikiwa mjinga. Lakini kwa sababu Kasipul ameamua tuzeeke na aibu, wacha ikuwe hivyo. Umenielewa? Wacha ikuwe nini? Ikuwe hivyo. Kwa sababu na niko na time, ni kwa sababu niko almost kumaliza ile vitu nilikuwa nafanya, niingie sasa full force. Na hii pia sio onyo kwa Kasipul peke yake, hii ni onyo kwa wasanii wengine wote wenye nilikuwa nimenyamaza for one year hawajakuwa star. Kama haujawahi kukuwa star na hiyo mwaka moja nilikuwa nimenyamaza vitu ya entertainment, funga urudi ushago, utafute kazi ya kufanya. Kama ni shamba mko naye, anza kutafuta ni mbegu gani zinafanya vizuri na shamba na mchanga ya kwenu, utafute vitu ulime huko kijijini, uuze pale barabarani, kwa sababu sasa ni mbaya, ni mbaya, ni serious business.
Ukiangalia hiyo part ya Kasipul, sisi tunakujonga kama msanii amekuwa kwa hii industry for some time. Ukiangalia statement Kasipul na make, amekuwa rafiki yako, kumaanisha ashai kuomba doka mnyima.
Unajua saa hii vitu kwa nchi haziko vizuri, na mimi watu wamejua mimi ni mtu wa kusaidia. Sasa hii Kenya nikianza kusaidia nitasaidia mpaka mimi mwenyewe nikose kitu ya kujisaidia na sasa nimevuruta handbrake kidogo kwa wale watu wa kuchukua chukua maokoto kiolela holela, kwa sababu nimeshatoa msaada mpaka karibu niitwe Buga wa msaada. Sio jina mbaya hiyo, lakini pia iko limit, kwa sababu you know takers they don't know when to stop because they always come up with story. Unajua nilikuwa naenda mahali gari imeisha mafuta njiani, wako tu na maneno mingi, lakini nimekataa kumsaidia mara mingi, lakini nishamsaidia mara mingi na nimemsaidia kufanya vitu mingi na nimemsaidia kuweka hata akili ili kila saa sikuwa nataka kuchukua the end product which is maokoto.
Yeah.
Umepata hiyo maneno eh?
Yeah.
Tuendelee.
So maybe KRG tuambie, unajua last year we saw you mkiwa na Kasipul pale State House and we saw that connection of friendship because wewe pia unataka kuwania kiti, pia yeye anataka kuwania kiti. Beef iliingiana aje?
Ile beef yenye iko mi naona yenye imeleta hii Kasipul umwe sana kwa roho. Alikuja mara ya kwanza kuchukua maokoto. Unajua ameniongelesha kwa simu vizuri, akamwambia niko mahali fulani, akuja na mke wake, kwa heshima ya mke wake na familia, nikaona huyu ndugu yangu kweli anahangaika, nikampiga maokoto ya sitaki kutoa siri sana, usianike
Alikuwa pesa ngapi?
Za ndani shehe, za
mwanaume.
Za ndani, za ndani.
ndani shehe. Unajua pia yeye jana alikuanika, pia mwanike.
Alikuanika.
Unajua mimi niko na heshima mama, mimi niko na heshima, sio kama Kasipul.
Ah ah. We call a spade a spade, KRG.
Wacha hiyo maneno. Sasa akachukua maokoto Siku ya kwanza, siku ya pili akakuja, hata picha ziko, tulikutana hiyo wakati, akachukua tena maokoto. Sasa imekuwa ni mazoea, amechukua kama mara nne tano. Sasa inafika pahali ni kama sasa ni lazima nilipange Cassypool ndiye anyamazange, umenielewa?
Mara tano.
Lakini wewe ongea, Cassypool nimekupa ruhusa, ongea sasa, umenielewa? Kwa sababu wewe umeamua kujitangaza wewe ni mtu ovyo, umenielewa?
Wait, wait. Five times.
Four times. Sasa the fifth one nikaona hii imekuwa blackmail. Me, you cannot blackmail me, Cassypool, you are a very small boy.
So,
You cannot blackmail me, Cassypool. Wewe hata nikisema nikutwanga ngumi, Cassypool na kupiga mangumi mpaka wewe mwenyewe. Cassypool. Unajua lakini Cassypool naweza piga Cassypool hiyo kichwa yake ngumi kama 100 dakika moja. In less than one minute.
Sasa utampiga aje na umesema wewe ndio ulimweka hapa town?
No.
Unajua iko saa ingine iko mtoto mtukutu hata kama ni mtoto wako lakini amepitiliza upotevu wa nidhamu. Unaona, unanielewa hiyo maneno kweli? Kwa sababu sasa ni nini nasumbua Cassypool?
So Cassypool alikuwa anataka umlipe every time akikuja kwako ama
Yaani unajua akiniona ananiona kama walking ATM. Kila akija maokoto. Yaani akizunguka town saa hizi hivi akose pahali ya kuenda kupata pesa.
Anakuwa.
Final destination ni kwa Buga. Sawa? Na yeye sijui pesa anapati wangu anapeleka wapi kwa sababu anapata hela. Sishamfunza mambo. Anapata hela sijui anafanyaga nini.
Maybe KRG, maybe ukue unajua hii town lazima ukuwe na karatasi.
Yes.
Evidence.
So nataka nikupruvie kwamba vile Cassypool analeta maneno. Haina shida.
Receipt, receipt.
Ngoja niangalie, ngoja tutafute
Receipt, receipt hapa.
Mimi siamini mambo.
kitu hapa. Ngoja, Cassypool najua si eti ni mtu eti yako mbali sana. Huyu nani? Soma. Ndio hii simu jishike mwenyewe. Huyu nani?
Cassypool.
Aya, soma hapa ameandika nini?
Hii kwanza by 3 days ago, guys.
Ameandika nini?
Cassypool.
Vipi bro ya vipi bro niwekee kitu ama hii town tutasumbuana sana.
Sasa tunaona.
Wait,
Sumbuana nini? Soma wewe mwenyewe kwa nini?
She.
Anasema nini hapo?
Ah.
Si ndio hiyo? Cassypool niliwaambia ni mnyama mdogo sana hii town. Na narudia leo, Cassypool amekuja juzi hapa town hii. Hata kinyesi yake tangu ile siku aliweka bado haijafika Ruai. Kama imeenda sana, iko hapo Roysambu inatafuta direction kama itaenda hivi ama itaingia Mwiki. Umenielewa? Bado ni mtoto mdogo sana Cassypool. Apimane na watu kama sisi. Mwambie ajibu hii alafu sasa kesho ukuje uchukue majibu.
Pia tulipata za ndani kuwa the previous video mulifanya na Choke. Choke Choke Jimly, yeah, ulimuitisha mafuta ya 1000 na ukakuja kupiga.
Choke nani? Oh, okay, okay. Yes.
In fact, wewe hukumpatia maokoto, yeye ndo alikupatia maokoto. Alikuwekea gari mafuta.
Unajua mimi naitwa Buga. Unajua Buga ni movement. Hii ni town. Karibu kila pahali mi I don't need a certain things to, yani sihitaji kuongea sana. Situache tu Cassypool ajibu hii kwa sababu hiyo ni hata ni kuongea vitu nikisema ati nichukue maokoto kwa content creator. Mimi Buga ule mzee wa miaka 650 nichukue maokoto kutoka kwa watoto wadogo ambao mimi ndo wananiiga mimi ili waweze kukaa town. Wewe unaona kama hiyo inaenda kweli? Iwezekani bwana. Wale ni watoto wadogo tunawasupport pale tunaweza, lakini kwa sababu Cassypool ameamua kutuchafue jina town, haina shida. Tutapambana naye kwa hali ya pilipili na ndimu. Chukueni answer kutoka kwake, ajibu hii maneno. Kesho tuendelee na hapo.
KRG. Unajua nimekuwa confused kidogo kwa sababu Cassypool recently ameenda parliament ya Tanzania. Like a week or 3 days ago ametoka Uganda. Kwani hakuna pesa?
Kwenda parliament, unakuzaje kuenda parliament ni kupata ndio kufanya nini? Ndio kufanya nini? Kuingia tu kwa mahali hivi mjengo, kwa sababu parliament just a building. Kuingia na kutoka inakubalisha nini kwa maisha hii? Mimi itanibadilisha nini mimi Buga?
Unajua KRG, watu wengi wanasema hapa kwa mtandao maybe mnapigania kwa sababu nyinyi wote mnataka kuingia kwenye government, mnapigania hiyo nafasi ya kuingia kwenye government.
Sasa Cassypool hakusoma, mimi nilisoma, utapigana aje na mtu hakusoma?
Cassypool
Ndio nauliza tu, mtu hakuenda shule, hata kama mnaenda kuomba kazi, mimi na Cassypool tuende tu tuombe hata kazi tu, kazi yoyote. Cassypool anaweza pata kazi, mimi ninyimwe? Nauliza tu, hata wewe unaona vile una smile, unajua iwezekani.
Mimi sijasema.
No, Cassypool akikuja kukuomba wewe kazi na mimi nikikuja kukuomba wewe kazi, utapata nani kazi wa kwanza?
Kwa sababu Eh, ni ngumu hii mambo.
Ni kunoma manze, ni kunoma manze.
Tumemaliza. Tumemaliza. Hakuna kitu kingine tunataka kuongea. Kata hii vitu hapo, tusipoteze muda ya mafans. Wache mafans wenyewe ndio wataamua.
Mwamua.
Kama yuko maneno mengine walete tu. Mimi niko hapa miaka 650. Si unaona hapa hii mahali mtanipata hapa kila siku.
Ukimalizia, tueleze kwa nini uli left industry then suddenly now you want to come back.
Yes. Unajua maisha ni safari.
Yeah.
Na mwenye anaweza sema maisha yako inapangika vipi ni wewe. Umenielewa? So ilikuwa nimefanya entertainment, I guess bado hakujatokea na mtu kama mimi kwa nchi hii, si ndio? Hakujatokea msanii ambaye anaweza akaongea, ako na ability zote. Unajua watu wengi ni walemavu. Mtu anaweza akaongea, kama wewe ni fundi wa kugonga msumari, huwezi ongea ukiimba. Unaongea ukiwa umenyamaza ama sasa mimi naweza nikafanya everywhere. Mimi yani mama alinizaa kabisa ile mia na sikuanguka nikiwa mtoto. Walinilea vizuri, nimekuwa mpaka nimekuwa mtu mzima, nimefunzwa vitu mingi. Sasa niko na uwezo wa kufanya vitu mingi at the same time. But ilifika pale nikaona nimefanya vitu mingi na industry hakuna mahali inaenda. Hizi kamera na microphone ziko nyingi sana na ndio zinaundwa. Nikasema wacha kwanza niwache hii focus pande hii, niende nikawekeze time yangu na hela zangu pahali nitajua pesa itatoka miaka 650 bila kuisha hata siku moja.
Moja.
Ndio nikirudi sasa kufanya entertainment, ninafanya tu kujifurahisha na kufurahisha mafans wangu, ili nikikuja kwa kama ni mahali nyinyi mko tukiimba nisikuwe na mawazo. Unajua kwa sababu unataka kuimba lakini unakumbuka na iko fundi hajamaliza kitu fulani na ataanza kunipigia masimu sasa. Unajua inatoa vibe. So ni set kila kitu vile nilikuwa nataka, structures za life yangu, na nikianza kuattack na kufanya entertainment nikaende kaende kaende.
Kaende.
Sasa sijui kama nimewajibu hapo vizuri.
Yeah, KRG, maybe swali la mwisho before tumalizie.
Yeah.
Why don't we see you ukiparticipate kwenye public participation pale tukiwa na maandamano? We had the previous Albert Ojwang was killed and then the other one, the guy who was selling mask, akapigwa risasi. We didn't see you post anything about that.
Okay. Unajua mimi watu wengi sana wanategemea opinion yangu. Unajua niko na mafans wengi sana, more than 5 million fans wenye wananifollow on my platforms peke yake. Alafu sasa na wengine Wakenya wengi wenye hawanifollow lakini labda wanafollow mitandao mingine. So hiyo sauti yangu ni very crucial and very important. Ukiniambia mimi saa hii na influence yangu nitoke hapa niende nikaanza kupatia ndugu yangu mwingine town tabu ili ndio mtu fulani ako pahali fulani anisikilize, hiyo mimi naona si make sense to myself, kwa sababu sitakuja town nilete watu wenye wananifollow tuende town, wengine katikati ya hao waende wavunje maduka za watu, waibie, wafilisishe mtu tu kama mimi ambaye ni mwanabiashara, kwa sababu mtu mwenye anajua uchungu wa kitu ni yule mtu ako na kitu yake. Yule mtu hana kitu yake hajaijua uchungu ya kuwa naye inakuwa aje. Kwa hivyo mimi siwezi taka mtu aende apoteze mali yake ama apoteze maisha yake over something that can be talked ama discussed na tupate solution. Unanielewa? Hivyo ndio ile, kwa maana mimi sipendangi mambo ya demonstration and violence because hapo katikati mmoja anaweza akaprovoke ule mwingine na kukatokea maafa. Lakini mimi siwezi taka kupata fan yeyote ama hata mtu yeyote mwananchi wa Kenya apate hata kugwarwa hivi ili mtu mwingine apate kazi ama mwingine afutwe kazi. Umenielewa? Kwa sababu ni nini tunapigania? Sielewi ni nini tunapigania.
Justice.
Justice. Kama ni justice unapigania, muende mkufe. Unapigania nini? Kwa sababu huyu ameshakufa. Tena tuende tukufe ndio huyu afufuke au?
Na tunataka kuzuia ndio ingine isi happen hapo mbele.
Sasa demonstrations zinaweza zikafanywa vizuri na tukasikika vizuri bila kupoteza watu wengine. Mimi vitu ya violence ndio siwezi taka kwa hii dunia. Unanielewa? Maandamano mimi napitisha. Umenielewa? Maandamano niko naye 100%, lakini maandamano ya kuharibu vitu vya watu ama niende mahali alafu usikie kuna plan zingine za kuumiza wale wengine, hapo mimi huwezi nipata. Niko na I have a lot of things to lose than to gain when I go in a place where there is no order. I don't move. Si eti nataka kujionyesha eti I'm special, lakini maisha yangu vile nimeipanga, siwezi taka kitu yote ikuje iingilie in between na haitanifaidi mimi directly. Umenielewa? Niko na watoto wadogo na si unajua mimi ni baba wa watoto kadhaa.
Sasa mimi nikiondoka hii dunia, watoto wangu watakuja kusema, unajua baba yangu alikuanga Buga, alikufia town huko kwa maandamano. Hivyo ndio mtakuja kuwapigia story. Haiwezekani vitu kama hiyo. Yeah,
Na KRG, unasimama na chama gani?
Chama bado sijasema kwa sababu unajua politics ni mchezo ambaye inayumba yumba. Ni kama kulala kwa kitanda iko ndani ya maji. Huwezi jua na utaweza lala side gani uanguke ama nini. So tunaangalia upepo inapita pande gani. Upepo ikipita, tukiona mambo imetulia, natangaza sasa kabisa kabisa chama yangu ile final destination tunaenda naye ni hii na nitafika pale. Lakini kwa saa hii, kwa sababu mmeleta vita mingi town, wacha kwanza tudili na vita. Vita ikiisha, tutakuja kufanya mambo ya siasa, kwa sababu muda ya siasa ile ya watu wenye wanataka kuingia kwa kiti si saa hii. 2026 iko mpaka tuingie 2027.
Unaomba kiti gani?
Ya ubunge.
Ya wapi?
Bunge.
Sijasema ni wapi.
But Nairobi.
Hapana, sijasema ni wapi.
Hajasema, hajaspecify.
Ni Kenya, tuache hiyo mambo ya tricks bwana. Unajaribu kutrick somebody who cannot be tricked.
Thank you so much.
Kutumia hizi kamera, KRG. Ongeleshea ndugu yako, your previous ndugu, Kasipul. Yeah, mwambie jambo.
Kasipul, pahali popote ulipo, unajua umenikwaza mimi na ujichunge sana. Ukitembea unatembea ukiwa unaangalia nyuma. Mimi naweza kuwa si yuko huko, nataka tu nikutolee tahadhari. Niko na mafans wangu, wengine wananipenda kufa kuzikana, watakupiga vibaya sana pahali utapatikana, na wakikupata usinilaumu mimi, natoa lawama. Yaani inakuja kama ile disclaimer. Wengine ni mandugu zangu wameshaanza kusema wamekasirishwa sana na mambo Kasipul anaongea, kwa sababu wananijua kwa undani na ni watu wangu wa karibu. Wamekasirika sana kuona mtu kama Kasipul, wanaona mahali tumemsaidia, nimemuintroduce mpaka kwa makazini zangu, wengine wako huko mbalimbali, kila pahali akipita anachukua maokoto. Pia huko ameanza kuwatajataja na wapendi mimi nikitajwa vibaya, wameshaamua ni mbaya mbaya kwa Kasipul. Sasa kwa saa hii Kenya ya Kasipul imekuwa kidogo, inatoshana kama mkono yake. Akitembea town anaangalia nyuma kwa sababu ajue anapigwa saa ngapi. Na watu wa Bugaa. Bugaa ni movement, hapana cheza na jina ya Bugaa. Iko pahali ukitaja jina ya Bugaa mbaya unakatwa right. Kabla hujakaa vizuri meno chini.
Okay, thank you so much, KRG.
Shukran sana.
Have a good evening ahead.
Thank you.